Niko Marekani leo, naomba kuongea na mawinga wa Kariakoo. Kariakoo mawinga mmekuwa wengi sana. Mawinga Kariakoo mmekuwa wengi sana, imefikia point wateja wanakuwa ni wachache kuliko mawinga. Kwa hiyo huku Marekani fursa zipo, huku Marekani fursa zipo. Sasa naomba muandike majina yenu, mpelekeeni Cox dawa yao. Cox dawa yao atanifikishia mimi, nitawatumieni tiketi mje huku Marekani. Huku Marekani winga tu ana nyumba saba, ana nyumba saba, ana gari la bilioni 5, winga mmoja. Kwa hiyo wote mmegandana hapo Kariakoo, njoeni huku Marekani.
I don't know this guy, by the way. I'm not referring to mawinga wa Kariakoo, ila sio watu wote lazima tufanye biashara moja. Kwa mfano, ukitaka kutafuta idea ya biashara, sio lazima ukauze nguo, sio lazima ukauze cosmetics na viatu. Simaanishi mawinga wamekuwa wengi. Kwanza mawinga ni wachache sana by the way, wachache mno. Tunahitaji kuwa na watu wengi wanaofanya biashara kama mawinga, lakini kuna biashara nyingi tofauti tofauti ambazo zipo mjini, zipo kwenye mazingira yako ulipo na mazingira yote ambayo upo. Mkoani kwako kuna biashara, mtaani kwako kuna biashara, kama upo Tanzania kuna biashara, upo nje ya nchi kuna biashara. Kama unajiuliza kila siku nianze kufanya biashara gani na hujui, yani ukiangalia hivi uone ufanye biashara gani, comment neno start hapo chini ama nipigie kupitia namba inaonekana hapa. Nitakufikia DM kwako na nitakuelewesha, nitakusaidia kuchagua ufanye biashara gani, kwa sababu iko hivi, sio watu wote, kila mtu huwa ana point of strength na kila mtu ana point of weakness, kwa maana ya kwamba mtu anavyoweza kufanya mtu mwingine sio lazima mtu mwingine aweze kufanya. Unaona? Kwa mfano darasani kuna mtu ambaye anaweza kuandika vizuri assignment ila hawezi kusimama mbele ya watu kuipresent na amefanya assignment nzuri, lakini kuna mtu ni mvivu kuandika hata assignment, hawezi kabisa, lakini anaweza kuipresent in a way utakasema what a piece of work, what a masterpiece of work. Kwa sababu gani? It's naturally anaweza kupresent kitu chake vizuri, yaani ukimpa tu presentation hii anapresent vizuri. Kuna mtu yeye kupresent hawezi, ila kuandika aka structure mambo akayaweka kwenye mpangilio mzuri. So kila mtu lazima auze cosmetics, auze nguo, auze na viatu ndio muone huyu anafanya biashara na vyombo. Sio lazima mtu afanye hizi biashara nne ndio uonekane unafanya biashara. Biashara ziko nyingi, ujasiriamali ni mpana sana. Kila sehemu ni opportunity, kila sehemu ni fursa. Nasubiri simu yako.